Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa kwanza mimi nipende kusema kwamba wachezaji wa timu ya taifa Tanzania ni kipindi ambacho wanajitolea kuliko kipindi chochote kile, kwa maana ya jinsi ambavyo unavyoweza kuona wanavyofanya kazi kubwa uwanjani. Kwa hiyo mimi kwangu, maoni yangu binafsi ni kwamba tunamkosea sana kapteni wa timu ya taifa Tanzania. Sisi wote ambao ni wapenzi wa mpira wa miguu na wafuatiliaji wakubwa wa mpira wa miguu ambao unachezwa na wenzetu huko, tumekuwa tunaona mifano mbalimbali ya wachezaji wakubwa na kipindi wanapocheza wakati mwingine kwenye timu zao za taifa wafanye vizuri. Unaweza kuona mfano wa mtu kama Messi, amekuwa anafanya kazi kubwa sana Barcelona, lakini amekuwa hana bahati anapokuwa na kikosi cha Argentina, na mara zote amekuwa tunaona hivyo. Lakini kwetu mtu kama Mbwana, kuna kipindi ambacho amekuwa yeye anaibeba timu na anafanya kazi kubwa sana uwanjani. Inawezekana mechi moja au mbili asiwe kwenye ubora wake, kwa sababu sisi ambao tumecheza mpira tunajua hawezi kuwa bora kila siku. Naweza nikakupa mfano kwamba kwa mfano amecheza ligi ya Ubelgiji, alicheza mechi karibia 40 akafunga magoli kama 20 na kitu. Sio kwamba kila mechi alikuwa anafunga, kwa maana yake kuna siku unakuwa vizuri unaweza kufunga, alikuwa anafunga hadi hat-trick. Kwa hiyo kuna siku unaamka kweli unakuwa unafanya kazi kubwa na wewe mwenyewe unajiona uko vizuri. Na wakati mwingine unaweza kaenda kwenye mechi ukiwa unapania kuibeba nchi, wakati mwingine ukafanya yale ambayo hayakutarajiwa. Kwetu sisi Mbwana, uwepo wake uwanjani kwanza ni kitu kikubwa sana. Uwepo wake uwanjani umekuwa na msaada mkubwa kwa maana kama mchezaji, lakini vile vile msaada mkubwa kama kiongozi. Kwenye kipindi ambacho mimi nimekuwa katibu mkuu wa TFF na Mbwana Samatta akiwa kapteni wa timu ya taifa, nimeona naishi na kapteni halisi kwa maana ya ndani ya kiwanja na nje ya uwanja. Ndio maana naweza kuona kuna umoja mkubwa, na wakati wote kama timu wamekuwa wanapigana ni kwa sababu ya uwepo wake yeye kama kapteni. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama watu wa mpira ni muhimu tuwaunge mkono wachezaji wetu. Kwa mfano sisi tuliokuwepo hapa Libya tumeona jinsi mechi ilivyokuwa ina ugumu wake. Mazingira ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja yalikuwa ni mazingira magumu sana, lakini unaweza kuona vijana wetu jinsi ambavyo wamejitolea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo tumepoteza, bado tuna nafasi kubwa ya kufuzu kwa ajili ya fainali hizi. Ukiangalia hata kwenye grupu, ukiondoa Tunisia alishinda mechi zake zote mbili, hakuna mwingine ambaye ameshinda tena mechi mbili. Sisi tumeshinda moja nyumbani na tumepoteza moja ugenini. Kwa maana ya grupu lilivyo, ukishinda mechi zako zote za nyumbani una nafasi kubwa ya kufuzu. Kwa hiyo niseme ni kipindi ambacho tunapaswa kuwa wamoja kuliko kipindi chochote kile, na tumsapoti kijana wetu ambaye amekuwa anatumia muda, anatoka safari ndefu, anakuja hapa nyumbani. Kikubwa anakuja kwa sababu yeye ni Mtanzania na ni kati ya wachezaji ambao siku zote amekuwa anajaribu kushauri ni jinsi gani ambavyo kama nchi tunaweza tukafuzu na kufanikiwa. Na haya maendeleo ambayo tunaona timu yetu ya taifa inafanikiwa ni maendeleo ya sisi wote, kwa maana ya wadau wote wa mpira wa miguu, nguvu zetu, lakini kikubwa ni wachezaji ambao wao ndio ambao muda wote wanatuwakilisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi maoni yangu kwamba kama katibu mkuu wa TFF na ndio taasisi, kwamba tunaamini kwamba Mbwana amekuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi yetu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na watu wote tumsapoti kijana wetu na tuendelee kumpa nguvu, na naamini kwamba tunapokuwa tunamlaumu kwenye matukio ya timu ya taifa tunamkatisha tamaa hata huko ambako anakwenda kucheza. Ni kipindi ambacho kama taifa tunapaswa kuwa nyuma ya Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta, mchezo umemalizika, tumepoteza kufunga goli 2-1. Pengine mchezo unauzungumziaje?
Naweza kusema kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, tulicontrol mchezo. Nafikiri nina fikra tofauti na matokeo ambayo tumeyapata, na imani kwamba tungeweza kupata point katika game ya leo, lakini mwisho wa siku game imeisha, tumepoteza pointi zote, na naweza kusema ni moja ya matokeo ya mchezo, japo fikra zangu zinaniambia kwamba tungeweza kupata pointi zote au tungeweza kupata hata pointi moja, lakini mwisho wa siku inabidi turudi nyuma, tukubali kwamba tulikuwa ugenini na wenzetu wametumia nafasi ambazo wamepata magoli mawili, wametuzidi. Nafikiri kipindi cha pili walikuwa wanatafuta magoli na wakayapata. Baada ya kuyapata wakaamua kuimaliza game kwa sababu tena hawakutaka kucheza, wakawa wanaanguka muda mwingi, wanajaribu kucheza na referee, lakini ndio wameshapata magoli mawili na wao ndio wanaongoza. Kwa hiyo inabidi tukubali kwamba tumeshapoteza mchezo wa leo, na tujiandae na michezo mingine ambayo inakuja. Bado naamini kwamba tunaweza kuwa tumepoteza battle ya leo, lakini hatujapoteza vita. Kwa hiyo na imani kwamba nafasi tutaipata ya kushiriki michuano ya Afrika kama tutajiandaa vizuri kwa michezo ambayo inakuja.
Nafasi tulizozipata nafikiri ingawa hazikuwa nyingi, lakini hatukuzitumia. Labda unafikiri nini? Kulikuwa kuna hofu kutokana na labda kwa sababu ya kucheza ugenini, au tulikuwa tuna nini ambacho kikatufanya labda tupoteze umakini?
Sikumbuki nafasi ambazo tumezipata ambazo hatujazitumia. Sikumbuki hizo nafasi. Lakini yeah, nafikiri kama tungeongeza nguvu zaidi kipindi cha kwanza kuweza kupata magoli mengine baada ya kupata goli la kwanza, labda tungeweza kupata goli. Lakini nadhani tulijaribu kucontrol game kwa sababu tunafahamu tunacheza away. Kwa hiyo tulijaribu kucontrol game kuhakikisha kwamba wapinzani hawapati mpira muda mwingi, kitu ambacho tulifanikiwa kwa kipindi cha kwanza. Lakini nadhani kipindi cha pili kidogo tuli lose concentration, kitu ambacho tulifanya mpinzani muda mwingi wao katika eneo la goli letu na hivyo kusababisha matatizo.
Kipindi cha kwanza walishambulia sana, lakini matarajio yalikuwa kwamba mkirudi kipindi cha pili mtazungumzia zaidi kuhusiana na concentration kwa ajili ya kulinda lile bao, lakini ikiwezekana kuongeza, lakini ilionekana kipindi cha pili concentration ndio ikapotea zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Labda nini kilitokea na nini mlizungumza half time kwenda kipindi cha pili?
Nafikiri unapocheza ugenini mostly, alafu unakuwa unaongoza kwenye kipindi cha kwanza, mpinzani anakuja kujaribu kipindi cha pili. Kwa hiyo naweza kusema labda tungefanya tofauti na ambavyo tumefanya kipindi cha pili, ingeweza kutupa uheri, lakini mpinzani alikuwa anatumia nguvu kubwa na muda mwingi kama nilivyosema, walikuwa wanajaribu kulazimisha kuwa katika upande wetu wa uwanja, kuwa karibu na goli letu, sababu ndio kitu ambacho wangeweza kukifanya ili kuweza kupata goli.
Achilia kiwango cha timu Mbwana, umeridhishwa au unaridhishwa na kiwango chako binafsi katika hizi mechi mbili na hususan na leo vile vile?
Hapana, siwezi kujibu hilo swali. Nafikiri ningesimama kwa ajili ya timu.
Ya, na kwa ajili ya timu vipi kiwango kwa ajili ya timu?
Mimi nafikiri tumeshinda game moja na tumepoteza game moja. Still tuko katika mbio za kuwania tiketi mojawapo ya kwenda kwenye mataifa ya Afrika, na bado imebaki mechi nne ambazo tukijiandaa vizuri, tukiandaa timu yetu, nafikiri tunaweza tukapata tiketi kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana ndani ya mechi mbili tulikuwa hatuna bado pointi 3. Kwa hiyo still nafikiri nafasi bado ipo na timu ikiandaliwa vizuri, nafikiri tiketi tunaweza tukaipata.
Kwa mashabiki wa nyumbani kama captain walikuwa wakituunga mkono, na kama unavyosema bado tuna nafasi, labda unazungumza nao nini kwa ajili ya mechi zinazokuja?
Mimi naomba wafahamu kwamba hatujakata tamaa na bado tunaamini kwa ushirikiano wetu wa pamoja, wachezaji pamoja na Watanzania wenzetu ambao wanatusupport, wasikate tamaa, kwa sababu hakuna vita rahisi, lakini mpaka mwisho wa siku ndio utakapojua kwamba either umewin au umelose. Kwa hiyo game zimebaki 4 na nafasi bado still naiona kwamba Tanzania inaweza ikashiriki katika michuano ya Afrika mwakani. Kwa hiyo mtu yoyote asitokee akakata tamaa au akakata tamaa na matokeo ya mapema. Nafasi naamini bado ipo na waendelee kusupport, especially katika game za nyumbani, kwa sababu ukiangalia katika mashindano haya nafikiri wengi wanapenda kutumia zaidi game za nyumbani kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo tumeshapata ushindi katika game yetu ya kwanza nyumbani, tumebakia game mbili za nyumbani. Tujitahidi watusupport tuweze kupata ushindi katika game zetu za nyumbani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.